Tumiza kichwa kwa maana ya umbali uliopo hapa, lakini pia na namna ambavyo watu wanapata huduma, wanakosa huduma ya afya. Na nakumbuka kabisa kwenye mkutano wa hadhara hapo alikuwa mwenyekiti wa kitongoji yale aliposema, alikuwa anataja akina mama na watoto walipoteza maisha kwa sababu ya afya.
Kabisa mheshimiwa.
Sasa mwenyekiti, mheshimiwa diwani, mimi nabeba hiyo dhamana. Nasema bado mifuko 100 na ngapi?
102.
Na mtendaji sana shilingi ngapi?
Ni milioni 2 kwa shilingi 24,000 ni milioni 2.
Milioni 2.
Hiyo ni mtumishi.
Hebu zidisha tuone.
2,040,000 kwa bei ya 20.
Ah, ah.
20 na
Sasa
Mpaka iletwe hapa.
Eh.
Nasema 24. 2,448,000.
Sasa mheshimiwa diwani, hapa tusizunguke sana. Mimi ningetamani kwa kweli ikija siku nyingine hapa hiyo huduma hapa inatolewa. Tumeshaongea na DMO kabla ya kuja hapa, tulikuwa naye pale kwenye kikao cha kamati ya fedha, nikamuuliza anipe status ya eneo hili, akaniambia kinachoendelea. Lakini pia nimekuja hapa kwa sababu kuna changamoto kwamba kuna mifuko 102 ambayo ilikuwa ni ya kazi ya hapa ikatolewa kwamba maganda kwa maelekezo ya mkurugenzi. Sasa DMO tayari ameshaandaa nesi kumleta hapa, ameshaandaa mtaalamu wa afya kumleta hapa. Angalau tuanze, hata kama haijasajiliwa, lakini huduma zile kama kliniki, vipimo na vingine na chanjo zipatikane hapa kama huduma ya kwanza. Kwa hilo tumeshafanya. Sasa tuendelee kumwambia kwamba eti kuna shida ya mifuko 102. Sasa mimi hiyo milioni 1, 2,500,000 nitachangia mimi.
Hongera.
Sawa sawa. Mimi mwenyekiti wa kijiji, kesho mkae kwenye serikali yenu, toeni 2,500,000, enda mnunue mifuko ya simenti, nyingine mimi nitawaletea. Kazi ifanyike hapa. Wananchi hao hawezi kutolewa kwa kweli. Hawezi kutolewa kwa maneno hayo kwa kweli. Na nataka niombe katika swala la uongozi, hakuna jambo zuri kama kufanya maamuzi ya kuhudumia watu. Hilo ni jambo kubwa ndio kipaumbele.
Kabisa.
Yaani maamuzi yanayofanya kwenye vikao yao ni malengo watu waondolee changamoto yao. Sawa mwenyekiti. Kwa baada ya